Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Alright. Kenya nzima mazee, this is Hype Master Kavalier. Bang bang yo mzee, mzuka kinyama yani. Yep.
So mnyamwezi wangu leo kwenye Mambo Mseto, mafans wanafaa kutarajia nini?
Do mazee, yani kwanza kitu cha kwanza wafaa wajue kwamba leo nimeingia, nimetimba kwa mzazi for the first time yani mazee, yani big up sana mzazi yani. So they should know, wanafaa leo watanitambua yani, nitawaelezea vitu viwili vitatu kunihusu mimi na kazi zangu na mimi nafanya kitu gani.
Aha. Okay, jina halisi?
Mike John.
Mike John. Kavalier alitokea wapi?
Kavalier is ni German name eh?
Aha.
Imetokea kwa rafiki yangu ambayo ni kuna familia ambayo iko Ulaya. So ile jina Kavalier nikapewa pale. Kavalier inamaanisha gentleman Kijerumani.
Okay.
Naam.
So ukisema una familia Ujerumani unamaanisha kwamba wewe ni Mjerumani?
Amna. Lakini niko na familia, part of the family is in Germany.
Okay.
Yeah.
So ndio jina Kavalier likatokea, inamaanisha kwamba huyu jamaa ni gentleman. What makes you a gentleman?
Gentleman. Man, hata tuvo kinaangalia mwenyewe tu tayari tayari. So
Yeah, wewe ni ule wa kuvuta kiti kabla akae?
au sio kumfungulia mlango ashuke, kumpakulia.
Ehe. Ndio maana yake. Jikoni unaingia unapika.
Au sio?
Mhusika mkuu ni nani?
Hype Master.
Le Grand. So jina Hype Master, watu ukisikia Hype Master, Hype Master yani unasikia Hype Master, unaweza kuwafafanulia kwa nini unajiita Hype Master?
Yep. Okay, Hype Master ni jina ambavyo nilijipatia kulingana na kuna talent fulani iko ndani yetu sisi.
Yeah.
Hatuko wengi kwenye dunia.
Yeah.
So hype ni huo mzuka, hiyo groove inakuanga ndani ya mtu. Wakati unafanya event ama wakati unatumbuiza watu, you give them that energy, unawapatia hiyo energy ya kumekwa, wachangamshwe kwa wana bang, at least wajue wako katika nani event, wana feel they are entertained.
Changamsha. So Hype Master Le Grand, Hype Master Bang Bang ndani ya show maze.
Bang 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 bang.
Kavalier kama kawaida leo utaweza kumsikia, utaweza kumfahamu, utaweza kusikia madude ya kwake na pia na kazi mpya ambayo amekuja kuitambulisha Memsoda. Lakini kabla ya hapo DJ Flash anahusika kwenye 1 na 2. Twende kazi, mtikisiko ndio ushaanza. Right mazee, unasikia huo mzuka, unakuelewa, unauelewa pia. Mambo Mseto ndio unayosikiliza mtu wangu, na hiyo ni sauti ambayo umesikiliza ya kuchangamka ya mzee mzima Hype Master Le Grand. Wanamuita Hype Master Kavalier mazee. Leo ni shida kwenye show, ni balaa vurugu mechi yani. Hiyo hapo ndo ngoma yako ambayo tutasema ni ya kwanza au ya pili au ya tatu?
Naweza sema hii ni ngoma ambayo nilianza wakati nilikuwa kuona, yani nilivyotambua kama na kipaji cha hype yani. Ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza, the first time kufanya techno pia.
Ukapiga kwa hiyo kama kuingia na huo mdundo.
Ni kwa sababu unajua when you talk about hype kwa watu watu wanafikiria ni beats za faster, mzuka.
Aha. Yeah.
So hizo vitu hizo beats hizo ndo zinafanya watu wanakuwa they feel like they have una bang. Maana huwezi fanya R&B na ukasema una hype R&B.
Yeah.
It will never happen.
Yeah. Okay.
Yeah.
So mtu wangu kaamua kuingia kwenye hii fani ya muziki, ni biashara. Hii ni kazi kama kazi nyingine tena.
Yep. Yep.
Kwa nini ukaamua kuchukua huu mwelekeo wa kuingia kwenye fani ya muziki, mzee Hype Master mwenyewe?
Kitu cha kwanza naweza sema Tuva, when I was in school nilikuwa nikikusikiza sana. Nilikuwa kweli nakumbuka kuna time nilikuwa high school mimi niko form 1 na kusikiza Tuva.
High school.
Na kusikiza kila siku, nikaomba mpaka namba ya kwako. Napenda mziki ni kwa wakati ule. Na kutext Tuva, na kutext na kutext. Unaona? Sikulaumu mimi. Lakini nikaja nikajua one day nitaifanya mziki na one day bro nimekumind, sitakuficha maze. You inspire me maze.
Long time.
Big time maze, long time inaitwa, unaona?
Wow.
So all those time nikakufuatilizia na kufuatilizia mpaka imekuwa nimeingia kwenye industry, mpaka hata we met for the first time. Mpaka leo niko hapa yani mazee,
East Africa nakusikia saizi.
yani I'm confessing mazee, big time mazee.
I say.
Yani Tuva mazee bro, mzazi mazee, big time mazee. Thanks man.
Okay. So kama ulivyosikia ni jamaa ambaye ametoka mbali, passion anayo na sasa hivi yuko hapa hivi na ana kazi yake na ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana.
Thanks man.
Utauthibitisha uwezo wake katika raundi ya tatu. Sasa tunaingia kwenye raundi ya tatu na DJ Flash kama vipi? Raundi hapa ya tatu, Mambo Mseto mzazi. Siko peke yangu kwenye show, nipo naye mkali Hype Master Kavalier kwenye Mambo Mseto. Leo Kavalier miwani.
Kavalia hype talent yao.
Okay, so ndo kama hivi hapa kwenye raundi ya tatu wazee, vitu ambavyo unafaa kutarajia ni pamoja na kazi mpya kabisa kutoka kwake Kavalier.
Yep.
Pia leo hii kwenye raundi ya tatu tunapata kusikia kutoka kwa Kidis the Jembe, he's back with a bang. Mazee ana kazi mzigo fulani hivi ambao amekuja kutambulisha. Alafu kuna mzee wa remix, jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Agwata. Utakuwa unamsikiliza pia muda sio mrefu. But kabla ya hapo wazee, si unajua SMS ni 22106, Twitter handle ni @Radio Citizen FM. Follow me at Mzazi Willy Tuva na DJ Flash at DJ Flash Kenya. Kuna mazuri kibao. So, kakangu hapa Kavalier, kama ulivyoelezea mazee, yani talanta, passion ulikuwa nayo kitambo sana, yani ulikuwa unanuia siku moja kuwa hapa, kuwa msanii, unajua.
Yeah, way back mazee, yeah. Yep.
Alafu ukafuata ndoto yako. Sio rahisi kwa kila mmoja kufuata ndoto na kuitimiza.
Yeah, sure.
What did it take kwa wewe kuingia studio na kuweza kutengeneza kazi na ukasikika kwenye redio?
Hey, ilinitake kwanza, ilikuwa challenge kwanza, kitu ya kwanza kuingia studio, because unajua kuna hizo changamoto watu hupitia studio and all that.
Aha.
So unapata what you want to get sivyo unachokipatayo kulingana na production ya studio and everything.
Yeah.
Alafu financial status na hizo zote, so unaona.
Aha.
But with bidii yangu na kuomba Mungu na kuwa patient, imeniwezesha mpaka nimefika mpaka mahali hapa hivi.
Okay, kwa hivyo umepitia vitu vingi sana.
Nimepitia vitu vingi sana.
Sio rahisi, sio kwamba unaingia studio mtu yote unatengeneza na inatoka.
Haiwezi yani. Nimekuwa na group ikavunjika.
Group ilikuwa inaitwaje?
Costarians. Nilikuwa kwa mimi na J-Star Afrobeat. I think pia ni one of the artists anafanya poa sasa hivi. Yeah. But ifika time ikabidi tuende two solo projects kwa sababu unajua ni everyday kila mtu anakuwa. Na nikianza si kuanza hype, nilianza kama artist.
Okay. Okay.
But sasa with time nikagundua mimi ni MC. Then from there mpaka sasa niko na beast ndani yangu.
Aha.
That beast ndo naitanga hype sasa.
Hype.
Yeah.
Okay, kuna kazi yako hapa inaonyesha uwezo wako wa hype, eh?
Yep.
Ukizungumzia Mizuka.
Mizuka.
Nanisoma, eh?
Yep.
Hebu tuambie kwanza, tambulisha hii kazi yako ya Mizuka.
All right. Mizuka kwanza naweza sema Mizuka ni collab nimefanya na jamaa kwa France. Ni Mrwanda, ashaikuwa Kenya, but he's in France right now. Nimefanya naye through media, tukaongea, tukaweza kurecord track na tuko na collab nao sasa hivi.
Okay.
Mizuka, yep.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto. Keep it locked.